Jumatano hii Rais mteule wa Marekani Donald Trump alitembelea ikulu ya White House kwa mara ya kwanza tangu aondoke madarakani miaka 4 iliyopita, akikutana na Rais Joe Biden kujadili uhamisho wa madaraka unaotarajiwa Januari. Licha ya tofauti zao za kisiasa, viongozi hao walifanya mkutano mzuri katika ofisi ya Oval wakijadili namna ya kuhakikisha uhamisho mzuri wa madaraka. Wakiwa wameketi kando ya moto mkali, Rais Biden alimkaribisha Trump kwa maneno mazuri akisema, "Naam, bwana rais mteule, rais wa zamani Donald, hongera." Biden alinyoosha mkono wake na kuongeza, "Karibu tena," kabla ya kuminya mikono na Trump. Trump alikubali ukarimu wa Biden akisema, siasa ni ngumu na mara nyingi sio ulimwengu mzuri, lakini leo ni ulimwengu mzuri na nashukuru sana. Mkutano huo ulihudhuriwa pia na mkuu wa wafanyakazi, yani Chief of Staff wa Ikulu Jeff Zients na mkuu wa wafanyakazi anayekuja Susie Wiles. Kikao hicho kimekuja huku baadhi ya wanachama wa Democratic wakiwa na hisia mchanganyiko juu ya matokeo ya uchaguzi, wengi wakimlaumu Biden kwa kushindwa kwa chama hicho. Baada ya mkutano Ikulu, Trump alikutana na Warepublican wa bunge ambapo alijigamba kwa ushindi wake katika majimbo yote yenye ushindani. Elon Musk alikuwepo pia katika mkutano huo. Baadaye siku hiyo, Republican wa bunge walifanya uchaguzi wa uongozi ambapo Speaker Mike Johnson alitarajiwa kuchaguliwa tena. Wakati huo huo, kwenye Senate, wa Republican walifanya kura ya siri na kumchagua Senator John Thune wa Dakota Kusini kuwa kiongozi mpya wa wengi wa Senate. Katika hatua nyingine, mke wa rais Jill Biden alimkabidhi Trump barua aliyoiandika kwa mkono kwa ajili ya mke wa rais mteule Melania Trump, ambaye hakuweza kuhudhuria kutokana na majukumu ya awali yanayohusiana na kitabu chake. Trump pia alitumia siku ya Jumatano kutangaza uteuzi wake wa viongozi muhimu wa serikali. Mwakilishi wa zamani Tulsi Gabbard alitajwa kuwa chaguo lake kwa mkurugenzi wa idara ya ujasusi ya taifa. Katika taarifa, Trump alimsifu kwa kupata uungwaji mkono kutoka vyama vyote na kujitolea kwake kwa uhuru wa Marekani, akisema Tulsi ataleta ujasiri unaoelezea kazi yake kwenye idara ya ujasusi, akitetea haki za katiba yetu na kudumisha amani kwa nguvu. Aidha, Trump alimteua Senator Marco Rubio kuwa waziri wa mambo ya nje, akimsifu Rubio kama kiongozi anayeheshimiwa sana na mtetezi wa uhuru. Trump alisema kuwa Rubio atakuwa rafiki wa kweli kwa washirika wetu na shujaa asiyeogopa ambaye kamwe hatosalimu amri kwa maadui. Hatimaye Trump alitangaza kuwa mwakilishi Matt Gaetz angekuwa chaguo lake kwa mwanasheria mkuu. Trump alimsifu Gaetz kwa kujitolea kwake kukomesha ubaguzi wa kisiasa wa mfumo wa sheria nchi hiyo na kurejesha imani kwa idara ya sheria. Gaetz alieleza furaha yake kwenye mitandao ya kijamii akisema itakuwa heshima kuhudumu kama mwanasheria mkuu wa Rais Trump. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.